Mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar Akif Ali Khamis amesema wameamua kutekeleza kwa vitendo azma ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuifungua Pemba kiuchumi. Ameyasema hayo katika kikao cha wadau mbalimbali wa usafirishaji bidhaa kisiwani Pemba. Mkurugenzi amesema jitihada hizo ni katika kuleta mageuzi ya kiuchumi kwa kuwainua wananchi sambamba na wafanyabiashara kisiwani Pemba.
Lengo kuu la kupata maoni ya wadau, kuweza kushauriana na wadau pamoja na wafanyabiashara, kuweza kutambua changamoto ambazo wanazipata, wanaweza kuwapa elimu pamoja na taaluma jinsi ya miradi ya kimkakati mbalimbali ambayo tunayo shirika la bandari. Lakini lengo kuu zaidi ilikuwa ni kufikia azma ya Mheshimiwa Rais ambayo ya kuwezesha bidhaa kuletwa Pemba moja kwa moja kupitia bandari zetu hizi, ikiwemo bandari ya Mkoani ambayo hivi karibuni tumeizindua na imeanza kupokea mizigo ya makasha moja kwa moja. Kwa leo hii tulikuja kutoa taaluma, kuelewa wafanyabiashara jinsi gani wanaweza kuleta mizigo yao, taratibu zikoje, aina ya tozo ambazo wanategemea kulipwa, lakini wadau wakati huo tuliwapa nafasi wafanyabiashara nao kutoa maoni jinsi gani tunaweza kuziweka sawa ama kuboresha huduma zetu, changamoto gani wamekumbana nazo, wanashauri nini tukifanya, na pia tumeweza kujifunza na opportunity ama nafasi nyinginezo ambazo kama shirika la bandari tunaweza kuzitumia pamoja na maoni yao ya maeneo mengine ambayo tunaweza kuboresha ili na wao tuwawezeshe kibiashara.
Akizungumza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bandari Abdallah Joseph Meza amesema ili kuyafikia malengo gharama mbalimbali zinahitajika, hivyo ni vyema wafanyabiashara kuwa wavumilivu katika kuona wanafikishiwa huduma kwa wakati.
Fahamu tu kwa viongozi wetu wana nia nzuri sana kwa ajili ya kuona kwa Pemba inakuwa ndiyo ambayo ni kigezo cha ufunguzi wa kiuchumi kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu Unguja bila shaka kama ni mji mkuu ulishaendelea siku nyingi, lakini huku kulikuwa kunahitajika nguvu ya ziada ili nako kukae sawa. Hii pia inaleta kitu ambacho, kwa sababu nyinyi wengi hapa ni private, nadhani kama watakuwa serikali itakuwa huko. Lengo ni kuona kuwa private sector ina participate katika masuala haya ya kiuchumi. Kwa hivyo na kwenye kujenga jambo lolote lazima lina wanasema lina consequences zake, zina gharama zake. Kwa hivyo kama kuna gharama za kwenda peponi, kuna gharama za mafanikio, lazima nazo tuwe nazo, lakini tu zisiwe zile za kukera, kwa sababu ndio hiyo wasema kuna exemptions. Tuseme mfano, nichukulie mfano huo, kwa ikiwa unaumwa unaambiwa usifunge. Unaona? Na sisi inatokezea hiyo hiyo kwenye serikali. Hili jambo hili linawakwaza wananchi kwa mazingira haya, hairuhusu, liondoeni kwa muda. Kuna exemptions ambazo zinatokea. Kwa hivyo na sisi kwa yale maeneo ambayo tuna mandate nayo, manake mengine ni ya kisheria, sheria zimetungwa, tusipozitekeleza auditor atakuja kwetu sisi, anakuja kumshika, anamwambia wewe kwa nini hukufanya hivi na hivi litakiwa. Kwa hivyo kuna mengine atahitaji kurekebisha sheria.
Baadhi ya wadau mbalimbali wakitoa maelezo yao wameliomba shirika kuwa na mwendelezo wa vikao kama hivyo ambavyo vitajenga misingi bora ya kuendelea kukuza uchumi wa Pemba. Aidha, wamewashauri kutimiza malengo ya Rais katika kuwatatulia wananchi changamoto ya uwepo wa sehemu ya kupumzikia abiria bandarini.
Kwanza tumefurahi sana kwa mwaliko huu uliokuja hapa wa hichi kikao, na hichi kikao ni mwanzo mzuri wa kuweza kufikia malengo yale ambayo tunahitajia baina ya wananchi na serikali. Ni matumaini yetu ikiwa serikali itaendelea kufanya vikao hivi kila baada ya muda, suluhisho iliyo hakika kabisa kuhusu baina ya wananchi na serikali itapatikana moja kwa moja, kwa sababu wadau wakuu wa kila kitu ni wananchi wenyewe ambao wao ndio walipa kodi kwa hakika.
Na biashara zaidi za husiana na ile adhma ya rais ya kuboresha huduma. Bila shaka anaonekana wazi kwamba anakusudia kuwafanya wananchi waishi vyema na wajisikie wafaidike na mapinduzi matukufu, ndio anavyoonekana. Sasa kuna watu si wafanya biashara, raia wa kawaida, nazungumzia wale wasafiri wanaotoka Unguja kwenda Pemba. Utaratibu wa sasa ni kwamba meli zinaondoka mapema asubuhi, lakini ule mfumo wa usafiri wa Pemba hauko vizuri. Yaani ikifika muda na kwa gari hamna, na mapema gari hamna, na ingine shida ni ndani huko, kwa mapema nakuwa wanakosa usafiri. Kwa hiyo jambo hili linawalazimu watoke kwao jioni walale pale bandarini, lakini ni jambo linakuwa linatokea kuwakwaza.
Sasa naomba nitoe angalizo kwa sababu.
Sababu kwenye baadhi ya OGDs hawako alert sana na mfumo, kwa hiyo unakuta vitu vinakwama na mtu ukimtafuta kwenye simu kidogo inakuwa ni changamoto. Sasa nashauri kwanza hizi OGDs zote tupate kikao cha pamoja, ikiwezekana hata wakuu wa mikoa nao wawepo, customs wawepo, yani watu wote, ili tuje tuzinduane tena upya, kwa sababu kuna ile kusiz kwenye huu.
Pemba. Imetoka Pemba tumelipia ofeji, imetoka Unguja tumelipia ofeji, tumekuja Pemba tumelipia 370,000. Tunatoka Pemba tena kunaenda Unguja tupu tunalipia 170,000. Inatoka bandarini kwenda nje ya ile Fumba tunalipia tena 170,000.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.